Weke sawa hapa alafu tu nani. Lakini mwalimu, kwa ufupi sana, kuna experience nimeipata, boda boda wengi sana wanadharau wake zao, hasa waliobaki nyumbani. Yaani hata wasikilizaji warudi muda unataka, mke akimwambia ni hivyo, akitoka asubuhi. Yaani mwanamke ana majukumu gani kwa boda boda mume wake? Akitoka asubuhi anapowasha pikipiki kwenda kutafuta mteja wa kwanza.
Shida hawana common plan. Yaani hawana lengo la pamoja. Unajua kwenye nyumba mkishaoana kila mtu anawaza kivyake. Hamwezi kutoka kwenye maisha namna hiyo. Kwa hiyo wake za bodaboda, mimi kuna somo nimetoa hapo kwa wake za bodaboda. Kama wamenielewa watakuwa wanaanza kuifanyia kazi leo. Yaani mumeo kama ni bodaboda anakuacha wewe nyumbani, ongea na mumeo kama mlivyoongea wakati mnachumbiana. Si mlikubaliana?
Kabisa.
Kubaliana naye, yeye ni bodaboda, wewe akufanya kitu cha nini cha kufanya. Inaweza kuwa ni kulisha, kuuza mboga gengeni. Inaweza kuwa ni kuwa mamalishe. Inaweza kuwa mfugaji wa kuku na kitu kingine na kingine. Lakini lazima wote kwa pamoja washirikiane. Huwezi kutoka peke yako. Inawezekana kuna watu wamebahatikia, wamejaliwa na akili nyingi, anaweza kupambana mwenyewe akatoka. Lakini kwa kategori ya watu wengi, watu lazima mshikamane. Lazima mshikane mikono, msaidiane kutoka kwa pamoja.
Kwa mfano mke wa bodaboda akiwa na gengi, asubuhi ile kumwaisha kwenda sokoni kuchukua, baba wewe chukua bodaboda yako mpeleke, chukue mzigo urudishe, mnashirikiana hapo hapo.
Sasa angalia, ngoja. Unaona, badala ya kumpeleka mkeo ambaye anaenda kutengeneza hela, wewe unawahi kinotesha wapeleke wapi? Wapeleke Sunrise. Kumbe umeacha hela nyumbani.
Yeah,
Alafu huyu mke anapanda bodaboda ya nani?
Mwingine
Ya mwingine. Alafu mume ukirudi anasema yule bodaboda sina imani naye sana. Mbona
na unaanza kumfungia tena ndani,
sasa akili yako haiwazi nje ya nini?
wivu
Ya box.
ya box.
Unachokifikiria wewe, yani unajua wivu mwingi pia huko Uswahilini. Mambo mengi ya wivu Uswahilini kwa sababu
Tuswahilini. So watu wameshikamana, wanasogeleana, wanaombana chumvi,
kwa sababu watu hawafikirii nje ya boksi. Kwa mfano mkeo ni mamalishe. Hivi unahitaji elimu ya nini kwamba huyu asubuhi nikimwahisha kwenda sokoni atakuwa ameokoa muda, lakini asubuhi sokoni mboga pia inauzwa bei rahisi.
bei rahisi, na kuna wateja wale wasubuhi mapema wa chai.
Lakini unamwacha. Kwa hiyo kuna kitu cha kujifunza kwa bodaboda na wake zenu, kwa babalishe na wake zenu. Unganeni, shikamaneni. Yaani hata kama mpendani, lakini basi muwe na lengo moja.
Mfanye kazi. Hata kama mpendani, mnapenda kinafiki lakini mnatafuta hela.
Unaona? Na nyinyi Kusaga na nani Tesha na nani na Juma, wake zenu pia.
Na Juma,
Maana hapa mimi nawafundisha nyinyi, lakini najua wengine
shirikianeni
kama wewe uko hapa ujue yeye anafanya kazi gani. Ukitoka mpigie mami, unaendeleaje, hali ya biashara ikoje, pita pale, mpe moyo.
kabisa.
Sawa?
Mtafutie wateja huku kwenye connection zetu hizi hizi.
Mtafutie wateja, it's possible. Lakini wewe umekaa yani unasema mimi nyumba yangu naiweza. Nyumba unayoiweza ipi wakati umekaa kwenye nyumba ya kupangisha? Unaona? Kwa hiyo kuna changamoto kubwa ambayo watu wanatakiwa waelewe, na kategori hii ya bodaboda ni wako wengi sana. Lakini they are not graduating. Kategori ya mamalishe wako wengi sana, lakini hawatoki kwenye umamalishe kwenda kwenye nini? Kwenye daraja lingine. Siku moja mimi nitamleta, nina watu nimeshawapata wa kuwaleta hapa kutoa ushuhuda.
Kabisa, shuhuda
Mmoja wapo ni huyu mama wa mboga saba, nimemwambia nitakuleta redioni.
kabisa.
Lakini na rafiki yangu mmoja ambaye ni wakili juzi akaniambia tu walipokuwa shuleni kulikuwa na mtoto mmoja alifeli kwenye kila kitu. Unaona? Kwenye kila zero.
Zero kabisa
Lakini siku moja anasema mwalimu akatupeleka kwenye kutengeneza, maka ilikuwa kama shule ya ufundi, kutengeneza matofali ya udongo. Akafaulu kwenye
Kwenye kutengeneza matofali. Wengine wote wakafeli.
kota akafeli na akapata zero yake vizuri, wakapoteana. Anasema siku moja mimi nimeenda Musoma kule, nikalala kwenye hoteli fulani. Sasa asubuhi nimetoka napita kwenye kijiwe fulani cha matofali, jamaa akaniambia, wewe fulani vipi? Nikamwangalia, sasa unafanya nini hapa? Akasema mimi niko na pambana pambana na mambo hapa. Unakuaje? Akasema kijiwe changu hiki. Umefikia wapi? Nimefikia hotel fulani bana hapo. Na jamaa anasema sasa unajua mimi wakili lazima ni hoteli nzuri ya pale.
Niseme hoteli fulani
Akasema oh, hem twende zetu. Umelala wapi hapa? Sasa akashangaa wasichana wanamshika kama bosi kama bosi. Akasema bana hapa kwangu pia hizi nyumba ninazo kama 5. Jamani huyu kijana rafiki yangu nilisoma naye alinisaidia sana japo kichwa changu ilikuwa mbovu.
kibombomo
Lakini msimchaji hata shilingi Wewe
5. Alale kwa siku anazotaka, hapa ni nyumbani.
hapo umejifunza nini? Kwamba kila mtu ana talanta fulani. Yaani kote hii kategori yote ninayosema kila mtu ni mzuri kwenye kitu fulani.
Eneo fulani.
Wewe ukiona mkeo anapenda kupika mama ntilie, hiyo ndio talanta yake, mpe nini?
Support.
Msapoti. Kama wewe ni bodaboda, pengine hiyo ndio talanta yako.
Sasa lakini toka hapo kwenye hiyo talanta, unaona yule alijenga, alienda kufyatua tofali za udongo.
Akajenga hoteli.
Sio moja, tano. Unaona eh?
Na anajungisha matofali yeye.
Hivyo ndio kama hivi mume wa bodaboda unatakiwa muungishe mkeo. Kwa mfano kama mkeo ni mamalishe, bodaboda una sababu gani ya kula kwa mamalishe mwingine?
Eti.
Kwani usipeleke hela pale?
Na bodaboda kijiwe chako wote ukawa ndio twendeni pale bana tukamungishe shemegi.
Ukale. Bwana hoya. You get the point eh? Ungishe shemeji wewe unawaza hizi hivi hao jamani kuwapeleka.
Wataenda wakipeleka pale watamtongoza. Jamani wote wana. Hii mada ya Eliza na Odo baadaye mtembee nayo hii. Hii inawafaa kabisa. 0758 0.